Kwa sababu ya wakati na time ya kuswali, ningeomba tu magavana, I think mutamwona, I think you'll be seeing the president separately, so tumwache speaker aweze kuongea. Asanteni sana.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ni mfupi lakini si mfupi hivi ndugu yangu. Rais, kama nilivyo kimaumbile nitakuwa mfupi hivyo hivyo wa maneno. Mwanzo nataka nipeane shukrani zangu za dhati kwa kukumbuka ndugu zetu Waislamu na kuja kuwa na iftari pamoja nao. Rais, tumekuwa na mikutano mingi sana katika ukumbi huu na wale ambao walitangulia kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya, na kila rais anaposimama hapa anazungumza upendo wake kwa ndugu zetu Waislamu, lakini vitendo vyao ni haba. Lakini wewe ni muungwana na muungwana ni vitendo. Umeonyesha wazi wazi kwamba upendo wako kwa umma wa Kiislamu si maneno tu, bali ni vitendo. Nafikiri Waziri Mvurya, Waziri Duale na pia gavana wa Mombasa amezungumza kuhusu mambo ya vitambulisho. Rais, hilo lilikuwa ni donda sugu hapo Pwani. Mimi nimezaliwa hapa na nimeona ubaguzi wa ndugu zetu wa Kiislamu. Mtoto akimijikenda akienda tafuta kitambulisho na mtoto wa Kiislamu, mtoto wa Kimijikenda atapata kitambulisho chake haraka kushinda mtoto wa Kiislamu. Proses zao ziko tofauti na Kenya ni moja. Lakini ulipokuja ile pazia ambayo ilikuwa inatugawanya ukaibwaga. Nikishikilia pale Mheshimiwa Gavana alivyozungumzia kwamba kwa sababu ya Mheshimiwa Rais kufungua ile pazia, sasa hivi vitambulisho vinatoka kwa wingi. Lakini vitambulisho hivi vitakuwa na faida kubwa ikiwa tutachukua kura. Rais, nikupatia zile takwimu ambazo ziko hapa Pwani. Nitakupatia mfano Kilifi. Kilifi sasa hii tunapiga kura 586,000. Lakini wenye vitambulisho ambao hawajachukua kura ni zaidi ya 500,000. Kwa hivyo wakati rais yuko mbio kuhakikisha kwamba tumpata hivi vitambulisho, ni muhimu ndugu zanguni tuchukue kura ili wakati wa kufanya maamuzi wa ni nani ataongoza taifa hili na ni nani ataongoza katika uongozi wa mashinani, tuwe sote tuna silaha. Kwa hivyo Rais, mimi nataka nikwambie kwamba nimezungumza na ndugu yangu Mvurya na tumeafikiana kwamba tutaanza Lamu, tuje Tana River, tuingie Kilifi, tuje Mombasa, tuingie Kwale, twende Taita Taveta. Agenda ni moja, kuhakikisha kwamba kura ya Pwani inatoka milioni 2, tunaisukuma kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tuifikishe kura milioni 3.5 tunapopiga kura mwaka ujao. Na hilo litakusaidia pakubwa. Kama vile wenzangu walivyozungumza, ni kwamba we are in the broad-based government. Na kwa sababu wewe ndio kiongozi wa broad-based government, mimi nataka nikuhakikishie kwa niaba ya hawa viongozi wenzangu kwamba pale kura ambayo ilikuwa inaenda kwa Raila hapa Pwani, ile kura sasa itaenda kwa William Ruto. Kwa hivyo mwaka ujao, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, tunataka tuhakikishie kwamba kura ya Pwani haitakupigia wewe tu, lakini itakupigia wewe kwa wingi. Because shida moja ambayo tuko nayo hapo Pwani ni kwamba tukipiga kura zaidi, it is 50% of the registered voters. Lakini mwaka ujao ile mipangilio ambayo tunataka kuweka, we want to put a record 80% ya kura ambazo zitapigwa out of the registered voters. Na Mwenyezi Mungu akitujalia asilimia 30, 80 hiyo ambayo itapigwa hapa, Mheshimiwa Rais, hiyo yote itakuja katika kapu lako. Basi ndugu zanguni, kama tulivyoambiwa, wakati umeyoyoma, nitakomea hapo, nitamwachia ndugu yangu aendeleze kile kipindi kinachosalia. Karibu ndugu yangu.
Mungu amemjalia kimo.